Karibu tena ndugu mpenzi wa mtazamaji kwa chaneli yangu ya Nusura Muhonje. Leo hii nimekuletea video fupi. Najua ulimwengu wetu huu tunaishi na misemo, maneno, methali, nahau, maneno ambayo yameachwa na wahenga wetu wa kipindi hicho. Mfano mdogo nataka nikuletee maneno mawili labda. Wazee wa zamani walisema sikio alizidi kichwa, mkubwa akosei. Na mimi ndugu yangu nataka tu nikwambie hayo maneno yalishapita. Hivyo vitu vipo afu na vinatokea. Mfano mimi naweza sema hivi, kuna baadhi ya masikio yanazidi vichwa na wakubwa wengine wanakosea. Unakuta wazazi wawili wameishi kama mme na mke zaidi ya miaka 30. Mwenyezi Mungu kawajalia kupata watoto, watoto wao ni wema na ni wazuri tu. Sasa watoto wanafikia lika ambao na wao kwenda kuanzisha familia zao. Watoto wanaanza kuoa ama ni kuolewa kabla hata wazazi wao kufunga ndoa. Sasa hapo tayari sikio limezidi kichwa, tayari mkubwa amekosea, mtoto anafundisha mzee jinsi ambavyo mtoto anafundisha jinsi mzazi jinsi ambavyo vile ya kuishi. Ndio hivyo unakuta mtoto anaanza kuolewa ama ni kuoa kabla hata wazazi wake kuingia katika ndoa. Tayari hapo tunaweza kusema tu bwana mkubwa amekosea, mtoto anamsaisha mkubwa. Tayari tunaweza tukasema sikio hilo limezidi kichwa. Hivyo umeshawahi kujiuliza inachukua muda gani ili uanze kusema kuwa hapa mwaka kwako ni mgumu kutoka pale tarehe 1 ilipotimia, tarehe 1 ya mwezi wa kwanza? Mimi wangu nakwambia kwa hizi dalili ambazo ninazoziona hapo mwaka kwangu ni mgumu sana. Afadhali hata ya mwaka jana, afadhali hata ya mwaka ambao uliopita. Maana hizi dalili, unasema dalili ya mvua ni mawingu. Mimi tayari mawingu yangu unaona kabisa huu mwaka ni mgumu ase. Bwana hata mwaka jana.